Inakuwa accomplished kwa njia ya kwamba lazima iwe ndogo na baadaye ilete matokeo ambayo ni makubwa. Wakati ambapo Kristo alipokuwa anakuja katika ulimwengu na ili kuleta ukombozi katika ulimwengu, in the first thing and in the first place, Kristo alizaliwa katika familia ambayo iliyokuwa ni ndogo, na vile vile mahali ambapo alipozaliwa ilikuwa ni katika hori la ng'ombe, wakati ambapo kulikuwa na watu wengine ambao walizaliwa mahali pazuri, lakini Kristo alizaliwa pale mahali ambapo palipokuwa ni padogo, ambapo palipokuwa na unyonge. Somebody would say, we are waiting for the Messiah, tunamngojea Masihi au tunangojea mfalme wa wafalme. Hawezi zaliwa katika hori la ng'ombe. Na ndiyo sababu hata leo ndugu zetu wengine ambao walio katika Uyahudi bado wanasema tunasubiri Mwokozi, tunasubiri Masihi ya kwamba atakuja. Lakini alizaliwa pale kwa sababu ufalme wa mbinguni umefananishwa na punje ya haradali. Ufalme wa mbinguni unafananishwa na mkate ambao uliotiwa chachu, ambao huendelea kuongezeka wakati baada ya ule mwingine. Wakati mwingine unaweza usione vile ambavyo unavyoendelea kuinuka, lakini ukweli ni kwamba process ama mchakato huo unaendelea, including the baker does not understand. Akiweka chachu katika vinyunya vyake vya unga, hana uwezo wa kuona vinaendelea kuinuka namna gani, lakini hali ile huwa inaendelea kadri na jinsi ambavyo muda unavyoendelea na kusonga, vile ambavyo nyakati zinavyoendelea. The kingdom of God operates in this manner. Na hivyo ni kusema ya kwamba tangu wakati ambapo ufalme wa mbinguni ulipoanza kufanya kazi na hata sasa, unaweza kuwa umefikia mahali, na wakati mwingine watu wanafikiria kwamba umekosa nguvu zake, lakini nakumbusha ya kwamba the kingdom of God does not operate kama jinsi ambavyo ulimwengu au ufalme wa ulimwengu huu unavyofanya kazi, lakini kila uchao unaendelea kuinuka, unaendelea kuongezeka. Na ninaomba ya kwamba Bwana atatusaidia ya kwamba tukumbuke ya kwamba yeye Mungu ana uwezo wa kukuza mti ambao ni mkubwa kutokana na mbegu ambayo inayoweza kuonekana kana kwamba haina maana. Vile ambavyo mbegu hiyo inavyoonekana, when you look at Christ, wakati ambapo alipokuja, the Bible says clearly, alionekana kama aliyekataliwa, hakuonekana kama ni yule ambaye aliyesubiriwa, kwa sababu ya vile ambavyo alivyoonekana kama hata amepigwa, maana aliteswa kwa kiwango cha kufika kwa msalaba. But just like the yeast does to a dough, they did not know that wakati ambapo anapoona ufalme kama unarudi chini, hapo ndipo nguvu zake zinaendelea kuongezeka. Little did they know kile ambacho kitakachotokea. God works in invisible ways, ama anafanya kazi katika njia ambazo wakati mwingine hazionekani, na kama jinsi anavyofanya ya kwamba mkate mdogo upate kuinuka, hivyo ndivyo ambavyo anavyofanya katika maisha ya watu wake. Tunaweza kuwa ya kwamba hatuna vingi, ndio, because when we look at ourselves tunaona ya kwamba vile ambavyo tulivyo navyo sio vingi, lakini chochote tulicho nacho kikiwa na nafasi ya kupeanwa kwa Mungu, kikiwa na nafasi ya kuachiliwa kwa Mungu, kinaweza kuwa ni chanzo cha baraka ambayo ni kubwa. It only remains to be small because it is not yielded to God. Inasalia kuwa ndogo kwa sababu haijaachiliwa na kupeanwa kwa Mungu, lakini wakati ambapo inapopeanwa kwake haisalii kuwa vile vile. Ninaomba Bwana atusaidie Ya kwamba kila kichache, kila talanta ndogo ambayo tulio nayo, kila utajiri mdogo ambao tulio nayo, kila maisha yetu ambayo ni madogo tulio nayo, tuwe na uwezo wa kuyapeana kwa Mungu, kwa sababu yakiwa hivyo Mungu ana uwezo wa kuyafanya kuwa makubwa kama jinsi ambavyo chachu inavyofanya. It is my prayer ya kwamba Bwana atatutia chachu yake, na atakapotutia chachu yake hatutabakia vile ambavyo tulivyo. I expect the depth of your life to continue to rise. Bwana asifiwe sana. Tutazame hapa katika kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 6 aya yake ya 5 hadi aya yake ya 13. Injili ya Yohana sura yake ya 6.